Mimi huwa najishangaa kwa sababu moto huu mtu unatokea kivipi? Au kuna mtu kama anatumikia jini, sijui kama Mwenyezi Mungu mwenyewe amefanya hivyo, hata sielewi ni nini. Nguo zangu zimeungua moto, sare zangu zimeungua moto, siendi shule, nimekaa tu. Jamii naomba mnisaidie, serikali naomba mnisaidie. Mimi nilikuwa nataka niwe daktari lakini wapi, kwa sababu moto huu umefanya mpaka sasa mie sijifahamu. Jamii inanikimbia, watu wananikimbia, wananiogopa nawaka moto. Serikali naomba mnisaidie, kama jamii nzima naomba nisaidie. Skuli huu ni mwezi wa pili siendi kwa sababu ndo sare zangu zimeungua moto. Sina shule yoyote ninayokwenda, nimekaa tu nalala mtaani, nimekaa tu mwenye wangu, watu wananitenga, nimekaa tu, sina hata la kufanya. Nawaambia hivi, wasiniambie hivi kwa sababu mi sikupenda kuwa hivi. Ndo kila mtu naambia hivi, mi sijapenda kuwa hivi. Kama wao wanaona mimi ndo napenda kuwa hivi, Mwenyezi Mungu ndo atakayewalipa. Nishaambia wasinichokoze, wasinibubudhi, mi sijataka kuwa hivi. Mwenyezi Mungu ndo anijalia kama kuwa hivi mie. Nilikuwa nataka kuwa hivi mie. Nisiendelee kuwa hivi, kuwa hivi sijataka.
Tushachoka kuzima moto kuanzia, nafikiria ilikuwa ni kama Ramadhani, kipindi cha Ramadhani, Ramadhani mzima na kupita Ramadhani tunazima moto, tukitoka hapa moto unaunguza hapa, tukitoka hapa unaunguza hapa, yani kila sekta moto unaingia. Yani nguo makabatini zote zimemaliza, ukumbini magodoro na vitu vingine havitamaniki, yani kila mtu. Yani tulikwenda kwa mpaka wazee wake mtoto tukampeleka kule, lakini wazee walimsusa mara ya kwanza, tukaenda naye mara ya pili vile vile walimsusa, akataka kutupiga wale wazee wake. Inabidi sasa mimi majirani wenzangu tunashirikiana mwanzo mwisho kwa tukio hili la moto, na mtoto wapi aende. Kusema la ukweli, kichwa kinatuuma sana sana. Tunaomba serikali watusaidie kwa hili hapa, kwa sababu sie wenyewe tushachoka, tushatafuta tiba, lakini kila unamwendea kwenye tiba anakwambia oh, sijui pesa, sijui, yani kiufupi ni hali ngumu. Na ukitizama maisha yetu ni mabovu kabisa. Tunachokiomba kwa serikali mpaka sasa hivi, cha kwanza watusaidie kwanza tiba, watusaidie tiba, halafu isitoshe watutizame na hali zetu. Hatuna chochote, hatuna kazi, hatuna baadhi, si kikazi chakula, yani si baadhi malazi, yani mote tafarani, watu wote hawaelewani sasa hivi. Kusema la kweli hatuelewani kabisa. Kwa hiyo tuomba serikali watusaidie kitiba na kifedha. Tumeathirika sana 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 juu ya swala hili. Kwa hiyo tunaiomba serikali ya Zanzibar itusaidie, na tunaomba watu wengine watusaidie. Tunalala hivi, at least hii sehemu ambayo ya kulala binadamu kabisa, sisi tunalala kwa mashaka. Angalia godoro lote limewaka, vyumba vimewaka, yani vitanda, hatulali yani kwa raha kabisa mpaka sasa hivi. Unaona tunaumia vichwa kabisa. Tunawaomba jamani watusaidie. Ushaona eh?